Asalala mtazamaji, hiyo ndiyo taswira ya moja kwa moja kutoka upande wa Kabarnet, Baringo County, mahala ambapo waziri wa uchukuzi Bwana Kipchumba Murkomen ameweza kutimuliwa mbio na wakaaji ambao walikuwa na hasira mbaya kabisa na utawala ambao upo mamlakani, utawala wa Bwana William Samoei Ruto. Just imagine, mwaka moja peke yake ngome ya Rift Valley sasa hivi haipitiki. Sasa hivi haipitiki. Bwana Kipchumba Murkomen ameweza kupigiwa kelele siku chache baada ya kuweza kuelekeza kidole cha lawama kuelekea kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwamba Uhuru Kenyatta ndiye anasababisha uwanja wa JKIA kuvuja, kunyesha, maji kumwagika ndani. Je, ni mapinduzi ambayo yameweza kuingia? Je, watu sasa hivi wameweza kufumbuka macho na masikio yao sasa yameweza kutegwa ndii na hawataki kusikia masuala ya Bwana William Samoei Ruto na mawaziri wake? Kumbuka kwamba katika hiyo ngome ya Rift Valley yake Mheshimiwa Bwana Rais William Samoei Ruto, wiki iliyopita ile ingine, wachana na hii jana, Bwana CS wa Kawi huyu mwenye anaitwa Davis Chirchir aliweza kufukuzwa na kupigiwa kelele kutoka kwa stage kipindi ambapo alikuwa anazungumza upande wa Bomet. Sasa hivi ni Kipchumba Murkomen. Anyway, chukua sekunde yako moja uweze kupata taswira kamili, alafu nikuelezee mingi tena zaidi.
Singependa mimi nimekaa kwa hii maneno kidogo ya siasa, singependa vijana wetu wapigane na singependa wapigane kwa hapa, kwa sababu ya si hii cup niliweka kwa sababu ya amani. Sitaki watu wapigane. So mwenye atashinda kesi, wenye watashinda kesi na hiyo number 1 na number 2 wenye watashinda kesi, tutapanga siku yenye watacheza na watacheza ball ball. Sawa? Asanteni sana, tukutane Kapenguria. See you in Kapenguria. Thank you very much.
Haya, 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 sasa basi haya, sikiza, sikiza, sikiza. Haya, sikizeni, sikizeni. Hiyo tumeamua kwamba tutarudia huu mchezo wakati unaofaa. Sasa tutawatangazia wakati ambayo tutakuja kurudia hii mchezo na tuendelee. Sawa?
Umeweza kupata taswira? Alafu nataka kuniambia ni nini mtazamaji wangu ambacho kimeweza kujiri. Hii si mara ya kwanza huyu waziri kupigiwa kelele. Pia kuna mahala ambapo aliweza kupigiwa kelele, sijui ilikuwa ni Mombasani kule, kipindi ambapo alikuwa anajaribu kufanya nini? Alikuwa anajaribu kumchafulia jina Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. One year down wanapigiwa kelele. Na jinsi ambavyo nimekueleza mtazamaji wangu, Davis Chirchir na yeye aliweza kupigiwa kelele upande wa Bomet kwa sababu stima zinapotea hapa nchini. Hata jinsi ambavyo tunazungumza, nimeweza kuchelewa kukuwekea matukio mtazamaji wangu kwa sababu tangia siku ya Jumapili saa 8 mpaka sasa hivi saa 7 saa 8 ya mchana hapa nchini Kenya stima zilikuwa zimepotea. Sasa hivi ndio zimeweza kurudi. Kitu kingine ambacho kiliweza kufanya Bwana Davis Chirchir kupigiwa kelele ni kuongezwa kwa mafuta. Je, ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya Bwana Kipchumba Murkomen kupigiwa kelele na utawala wao wa Kenya Kwanza kupigiwa kelele? Kwa sababu umeweza kusikia hapo wakisema kwamba Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go. So umeweza kusikia mtazamaji wangu.
Kitu ambacho kimeweza kufanya mtazamaji wangu, umeweza kusikia Bwana Kipchumba Murkomen kupigiwa kelele mpaka ikaweza kubidi akaondolewa kutoka kwa stage na ulinzi wake, ni haya mambo ambayo ninataka niweze kukuelezea. Lakini kabla hatujaweza kufika hapo, tafadhali wacha nichukue sekunde hii moja ni kukaribishe kwenye kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Kama wewe ni mgeni, chukua sekunde moja, mbili, tatu uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription mtazamaji wangu, alafu ukabonyeza kengele, bila shaka utakuwa umejiandikia nafasi mzuri kabisa kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyaachia hewani. Unaniona mtazamaji wangu, kipindi ambapo natusemeza, tafadhali ni matumaini yangu kwamba utaweza kutuambia maeneo ambayo ulipo. Kama ni +254 tujulishe mkoa wako. Kama ni nje ya taifa la Kenya tujulishe maeneo ambayo ulipo. Karibu tusonge mbele. Nataka niweze kukupea sababu ambazo zimeweza kufanya Bwana Kipchumba Murkomen kupigiwa kelele. Na sote tunaelewa kwamba Kipchumba Murkomen huwa, yani watu wameanza kumchukulia kwamba yeye ndio huenda kawa kingpin wa Rift Valley baada ya William Samoei Ruto kuondoka mamlakani. Unaniona? Huyu ni mtu ambaye ni next kingpin wa Rift Valley baada ya William Samoei Ruto kuondoka mamlakani. Lakini sasa hivi mambo yameanza kuchemuka kutoka Rift Valley. Umeweza kusikia anapigiwa kelele, we toka, we toka. Kitu cha kwanza mtazamaji wangu ambacho kimeweza kufanya nimeona kwamba huyu Kipchumba Murkomen amepigiwa kelele ni ako na ignorance. Unanielewa? Ako na ignorance. Kwa sababu huyu seneta wa Nandi Bwana Samson Cherargei amekuwa akipita kwenye vyombo vya habari akitueleza kwamba Bwana Kipchumba Murkomen ametelekeza kazi yake ambayo aliweza kuchaguliwa na badala yake anafanya kazi ambazo hazimfai za kulaumu Uhuru Kenyatta. Kipchumba Murkomen yeye ndiye anafaa kusimamia mabarabara hapa nchini, aone yale mabarabara ambayo yameweza kuharibika yaweze kuundwa. Bwana Samson Cherargei amekuwa akituambia kwamba kutoka Rift Valley kuna barabara ambazo zimeweza kukwama, hazijaweza kuundwa. Na hivi vita ambavyo kati ya Kipchumba Murkomen na Bwana Samson Cherargei ndivyo vimeweza kusababisha mpaka yeye kuweza kupigiwa kelele, kwa sababu Bwana Samson Cherargei amekuwa akimkashifu huyu mtu ambaye anaitwa Bwana Kipchumba Murkomen kwamba ako ignorant, ameacha mabarabara yakiwa yamechakaa, hajaweza kuyaunda. Haya, ameacha uwanja wa Kerenga upande wa Kericho County haujaweza kumaliziwa. Haya, barabara ambazo zimeweza kung'ooka hapa nchini kwa sababu ya El Nino, barabara ambazo hazipitiki hapa nchini kwa sababu ya El Nino. Yeye ndiye alikuwa anafaa kuweza kuweka mikakati mapema, kama kuna barabara ambazo maji hayapiti, ile mitaro iweze kufunguliwa ili kipindi cha mvua maji yale yapite nywee. Kwa hivyo mabarabara ambayo yameweza kukwama upande wa Rift Valley bila ya kuweza kuundwa ndio yameweza kufanya jinsi ambavyo Kipchumba, yani jinsi ambavyo Bwana Samson Cherargei anatueleza, hayo ndio yameweza kufanya Bwana Murkomen kupigiwa kelele.
And there is the road from Digiri, Kipkelion, Tinderet, West Pokot Road. And then there was the matter of Kerenga Airstrip in Kericho. Why would you form a committee of 10 people to fix a leaking roof? Which country are we? What are we saying as a nation? It shows to the incompetence of CS Murkomen. Because if he will form a committee to fix a leaking roof, what will happen to roads that have stalled in Nandi? He will form a whole African Union or United Nations to come and fix the roads in Nandi. Because if he cannot fix a leaking roof, if it's to fix, I can imagine what about the stalled roads in Kenya? So that is the incompetence I wanted to call out on the floor of the House.
Umeweza kusikia kitu kingine Maina ambacho mimi naona kenye kimeweza kufanya Kipchumba Murkomen kutimuliwa mbio nusura aweze kuvunjwa vunjwa ni corruption, ulaghai wa pesa, ufisadi, corruption. Hivi juzi vilevile mtu ambaye anaitwa Samson Cherargei aliweza kutuambia kwamba Bwana Kipchumba Murkomen amekuwa ni corrupt CS, kwa sababu hivi juzi Bwana Samson Cherargei akatueleza kwamba Bwana Murkomen alitoka hapa nchini akaenda China Akapewa $100 za Marekani, $100, which if you convert it is around 15 billion, ili aweze kupea China contract ya kuunda mabarabara hapa nchini, barabara ambazo hazijaundwa. Kitu ambacho Samson Cherargei alikuwa anauliza, kumaanisha hapa nchini Kenya hatuna watoto ambao wameweza kusoma ambao wangepewa hizi mabarabara ndogo ndogo waweze kuunda, badala ya kutoka hapa nchini uende mpaka China uweze kupewa donge, uweze kupewa tonge, uweze kupewa ufisadi, corruption, uweze kupewa pesa ili uweze kuwapea wa China contract. Na akaweza kuuliza, kwani kumaanisha hapa nchini hatuna watu ambao wameweza kusomea kuunda mabarabara? Kulingana na mimi, hicho ndicho kiliweza kufanya Bwana Murkomen kupigiwa kelele, kwa sababu iwapo vijana hawataweza kupewa kazi za kuweza kuunda mabarabara, akina nani basi watapewa? Vijana hapa hivi wameweza kusomea engineering, hawajaweza kupewa, na badala yake anatoka hapa nchini anaenda Uchina, anapewa mamilioni, mabilioni, anakuja kupea Uchina kazi.
And I still have many dossiers to show when the CS visited. That one is too hot, eh? Can we? He visited, I'm trying to get China Wuyi. In China, he has visited China severally. And you heard at the floor of the house defending Chinese contractors. Where will the hustler contractors who voted for us go if you are giving them contract? Because he received a bribe, and I am daring him to come clean on the allegation of receiving 100 million US dollars from China Wuyi when he visited in the month of between June and October. I want him to come out and tell the country, because every time when he came to insult me in the funeral, he defended the Chinese contractor. Who will defend Kenyans who are contractors? Or does it mean Kenyans, we don't have capacity of doing roads? Even slashing and clogging drainages, do we need Chinese to come and slash? Where will our young people who do not have jobs go? So I want to dare him to tell the country what agreement did they agree on allegations of receiving 100 million US dollars from China, where he was paid an affront of 50 million US dollars. And we have all the facts. We have the flight manifest. We know where the money is in Dubai. It is that some of us are just keeping what we call decency, but it has reached a time that the country must know the truth.
Umeweza kusikia? Hiyo ni kulingana na mimi kitu ambacho kimeweza kufanya Bwana Kipchumba Murkomen kupigiwa kelele. Sasa tugeukie upande wa Ruto, kwa sababu upande wa kwanza tuliweza kusikia Kipchumba Murkomen akiambiwa we toka, we enda. Kitu kingine ambacho kimeweza kufanya Bwana William Samoei Ruto sasa utawala wake umeanza kupigiwa kelele, kwa sababu tulisikia wakisema kwamba Ruto must go, Ruto must go. Kitu cha kwanza, Ruto ni muongo. Unanielewa? Ruto ni muongo. Uongo wa Ruto umeweza kutoka wapi? Amekataa kabisa kutimiza ahadi zake za kampeni, kama vile kuweza kupunguza unga, kuweza kurahisisha maisha, kama vile kupunguza taxes hapa nchini, kuweza kupeana ajira kuelekea kwa vijana. Unanielewa? Kitu hichi kimeweza kusababisha vijana kuweza kumkataa William Samoei Ruto hata kana kwamba ni kutoka ngome yake ya Rift Valley. Uongo ngapi ambao tumeweza kuambiwa hapa nchini? Vijana wameweza kuambiwa kwamba nataka nitoka hapa nchini Kenya niende Ujerumani niwatafutie kazi, 200,000 job opportunities. Bwana Ruto akatoka hapa nchini akaelekea upande wa Ujerumani. Aliporudi hapa nchini hizo kazi zilipatikana? Aliporudi hapa nchini Kenya hizo kazi zilipatikana? Alituambia kama amepata kazi? Hajawahi tuambia. Kumaanisha Ruto ni mwongo. Alikuwa anatumia jina la kutoka hapa nchini kwenda kuwatafutia vijana kazi upande wa Ujerumani. Akaenda kushughulikia ama akaenda kushughulikia masuala mengine kama vile climate changes, kwa sababu hiyo ndiyo ile motion ambao walikuwa wanajadiliana kule.
Rais wa Ujerumani alikuwa Kenya karibu miezi 3-4 iliyopita. Leo usiku mimi naenda Ujerumani kwa sababu alituahidi ya kwamba tutapata nafasi ya ajira watu 200,000. Lazima niende nipange hiyo kazi. Mimi nikitoka Kenya, mimi siendi kazi ya utalii. Mimi naenda kazi ya wananchi wa Kenya, kwa sababu najua nimechaguliwa kwa kazi gani.
Akaweza kuwasahau vijana kwamba alikuwa ameenda Ujerumani kuwatafutia kazi. So kitu cha kwanza ambacho kimeweza kuwafanya Wakenya kuuchukia utawala huu wa Bwana Ruto, ambako umeweza kusikia wakisema kwamba Ruto must go, ni uongo. Kitu cha pili ambacho kimeweza kufanya hawa wananchi wameweza kukata imani kabisa na utawala wa Bwana William Samoei Ruto ni high taxation. High taxation ambayo imeweza kufanya, mtazamaji wangu, VAT ikaweza kutoka asilimia 8 mpaka asilimia 16. Na nielewa maina. So kipindi ambapo VAT imeweza kutoka asilimia 8 mpaka asilimia 16, tukaweza kushuhudia bei za mafuta hapa nchini zimeweza kupanda. Na nielewe mtazamaji wangu, kipindi ambacho bei za mafuta zimeweza kupanda hapa nchini, mtazamaji wangu, bila shaka vijana watapoteza ajira. Moja, mafuta yakipanda, unakuta kwamba vijana wa bodaboda, zile bodaboda ambazo walikuwa wanatumia kufanya biashara zinalala kwa nyumba, kwa sababu mafuta sasa hivi ni 217 ama 230 ikifuata maeneo ambayo ulipo. Haya mafuta, mtazamaji wangu, umeweza kuweka lita moja, uweze ukaweka lita moja, utaweka lita mbili, hiyo ni shilingi almost 400, si ndio? Alafu uweze kuunda shilingi 200. Hasara ni kwa nani? Hasara ni kwako. Kwa hivyo vijana wengi wameweza kukata tamaa na utawala ambao uliko mamlakani ama ulio mamlakani, kwa sababu wameongezewa high taxes. VAT ya mafuta imeongezwa, mafuta yameweza kupanda bei, kitu ambacho kimeweza kufanya sasa hivi vijana wamekaa jobless. Vijana hawa, ama tukiangazia hili bado swala la VAT kuongezwa high taxation kimeweza ama swala hili limeweza kufanya vijana wengi vile vile kupoteza kazi kutoka kwa makampuni ambayo wanafanya. Mafuta yakipanda, unakuta kwamba cost of production nayo inaenda juu. Na kipindi ambapo cost of production inapanda juu, unakuta kwamba kipindi ambapo hii kampuni ambayo vijana wameweza kuajiriwa, kipindi ambapo wanaenda kuuza zile bidhaa, wasipopata faida, unakuta kwamba kampuni ina reduce employment, ina reduce employees ili kuweza kuhakikisha kwamba angalau na wao wanapata pesa kidogo. Kama sasa hivi kuna dokezo fulani liliweza kutolewa na employers, watu ambao wanasimamia wafanyakazi hapa nchini, waliweza kutuambia kwamba zaidi ya vijana 70,000 wameweza kuachishwa kazi, wameweza kupoteza kazi tangia William Samoei Ruto alipoweza kuingia mamlakani Septemba mwaka 2022 mpaka sasa hivi mwaka 2023 Novemba. Ni kwa sababu gani, mtazamaji wangu? Sababu ikaweza kutolewa kwamba high cost of fuel, high taxation. Kipindi ambapo, mtazamaji wangu, tax imeweza kupandishwa, watu watafanya nini? Watafutwa kazi, kwa sababu kipindi ambapo kampuni iko na wafanyakazi wengi, bila shaka jua lazima hiyo kampuni itahitajika kulipa ushuru mwingi. So kampuni zimeweza kuachisha wananchi kazi juu ya high taxation. Na nielewa. Kitu kingine ambacho kimeweza kufanya Bwana William Samoei Ruto, hata ngome yake unaona sasa hivi walikuwa wanaimba Ruto must go. Kuna ile dhana ama kuna ile slogan ambayo alikuwa anatumia kipindi cha kampeni kwamba Uhuru na Raila ni watoto wa madynasty. Unanielewa? Eti Uhuru ni dynasty. Uhuru alikuwa na baba yake alikuwa ni rais. Aya, Raila alikuwa na baba yake ambaye alikuwa anaitwa Mzee Jaramogi Oginga Odinga. Kutokana na kwamba sasa baba yake Uhuru Kenyatta alikuwa kwa serikali, baba yake Raila Odinga alikuwa kwa serikali, sasa hao ni watoto wa madynasty. Eti kwamba iwapo wangeweza kuchagua Raila Odinga kama president, watoto wa madynasty wangesalia kwenye serikali. Kwa hivyo akaweza kuwaomba kwamba wapigie mtoto wa hasela kura ili akuje kurahisisha maisha. Mtoto wa hasela alikuwa anasema kwamba ni yeye William Samoei Ruto, eti kwamba yeye hakukuwa na baba ambaye alikuwa kwenye serikali. Kwa hivyo yeye ni hasela, anaelewa maswala ya Wakenya, maswala kama vile anaelewa biashara ya kina mama mboga, anaelewa biashara ya vijana wa bodaboda, angewapea mtaji ambao utaweza kuwarahisishia kazi ili kuweza kuanza biashara. Amewapea hizo kazi, amewapea hizo pesa muweze kuanzishia biashara, na badala yake siku hizi ni kukopa mikopo na kuendelea kujaza matumbo yao na kuendelea kufanya nini? Kuendelea kujaza mifuko yao. Kwa hivyo watu wameweza sasa Kukataa utawala ambao uko mamlakani kwa sababu waliweza kudanganywa kwamba Uhuru Kenyatta ni mtoto wa dynasty, Raila Odinga ni mtoto wa dynasty. Kwa hivyo wanataka kuendeleza utawala wa viongozi ambao walikuwa mamlakani. Jaribu yule kijana wa maskini atakuja kuwarahisishia maisha. Amerahisisha? Amerahisisha? Hapana. Kwa hivyo mambo ni mengi, mtazamaji wangu. Mwisho, kitu ambacho mimi naona kimeweza kusababisha Bwana William Samoei Ruto utawala wake kupigiwa kelele, jinsi ambavyo umeweza kusikia kwamba Ruto must go, ni kwamba the Kenya Kwanza government is corrupt. Unanielewa? The Kenya Kwanza government is corrupt. Corrupt ama corruption ya Kenya Kwanza inakujia wapi, mtazamaji wangu? Jinsi ambavyo umeweza kuona hapa juzi juzi kati tuliweza kuona yule Ann Njeri Njoroge. Kesi yake unajua hatujui penye imeenda, imeendaenda hivi, hatujui penye imeelekea. Tuliweza kufumbuliwa na muungano wa Azimio, na unajua kile baba ambacho anakisema ni ukweli mtupu. Tuliweza kuona, mtazamaji wangu, kipindi ambapo tuliweza kuambiwa kwamba Ann Njoroge anakisiwa kwamba serikali ndiyo iliweza kudhamini yale mafuta ya 17 billion. Kuna pesa ambazo ziliweza kutolewa kwa serikali 17 billion, eti kwamba zinaenda kuweka subsidy za bidhaa fulani kwenye kampuni ya kibinafsi. Na kipindi ambapo huyu seneta wa Busia Bwana Okiya Omtatah alikuwa anafuatilia hili jambo, akagundua kwamba kampuni ambayo iliweza kupewa hizi pesa ilikuwa ni kampuni yake Mama Ann Njeri Njoroge. Is that corruption? Maina, is that corruption? Na ndio maana nakwambia kwamba serikali ambayo iko mamlakani ni corrupt, na kitu hichi kimeweza kufanya utawala ambao uko mamlakani kupigiwa kelele. Corruption nyingine, mtazamaji wangu, ndio hii. Juzi kati tukaona waziri wa kilimo Bwana Mithika Linturi akaweza kutueleza kwamba serikali imeweza kupoteza 15 billion kwa sababu kuna bidhaa fulani ambazo serikali iliweza kuagiza kuja hapa nchini, bidhaa ambazo hazikuweza kutolewa riba tax, bidhaa kama vile mchele, bidhaa kama vile mahindi, bidhaa kama vile sukari, ili zile bidhaa ziliweza kuletwa hapa nchini kuanzia December last year up to May this year 2023, na zile bidhaa ziliweza kuletwa hapa nchini ili mradi waweze kupunguza bei za vyakula hapa nchini. Mfano kama umeweza kusikia mahindi, waweze kupunguza bei ya mahindi nchini. Sukari, waweze kupunguza bei ya sukari nchini. Kitu kingine mchele, waweze kupunguza bei ya mchele, ili mradi kipindi ambapo maybe mahindi yatakosekana, ukute mchele, watu watapika wali wa kule. Lakini let me ask you Maina, kuna siku ambayo unga uliweza kuteremka chini? Kuna siku ambayo uliweza kusikia hata mahindi yameweza kuteremka chini? Hapana. Kwa hivyo Wakenya wanauliza, hakuna haja serikali ingepoteza 15 billion in the name kwamba wameweza kuagiza duty free maize, duty free rice, duty free sugar in the name eti kwamba wanakuja kupunguza bidhaa, bei ya bidhaa hapa nchini, kitu ambacho hawakupunguza. Hiyo ndio corruption. Is that not corruption? Is that not corruption? Angalia kama swala la bipartisan talks, hawakuweza kugusia hata swala la kupunguzwa kwa gharama ya maisha. Muungano wa Azimio wakasema kwamba wanataka waweze kupunguza taxes, housing levy iondolewe. Haya, tukuje kitu ambacho kinaitwa VAT iweze kukatwa kutoka asilimia 16 mpaka asilimia 8, lakini muungano wa Kenya Kwanza wakakataa. Kwa hivyo Wakenya wamefunguka macho, wamegundua kwamba utawala ambao uko mamlakani ni utawala mkora, na ndio maana wakaweza kupiga kelele. Je, kulingana nawe, mimi nimeweza kukuambia sababu ambazo ziliweza kufanya hawa wakapigiwa kelele. Je, kulingana na wewe ni sababu gani ambayo unaona kwamba iliweza kusababisha hawa watu upande wa Baringo Kabarnet kupigia Bwana Kipchumba Murkomen kelele, kumuheckle na kuweza kuimba Ruto must go? Je, watu wameweza kufumbuka macho na kuweza kuona kwamba hakuna haja ya kupiga kura sasa eti wote tunapigia kabila yetu, lakini anakuja kutunyanyasa? Kumbuka kwamba hata juzi huyo mtu mwenye anaitwa nani huyo? Huyo anaitwa Alfred Keter aliweza kutuambia kwamba kitu ambacho kimeweza kuua Kenya ni ukabila. Unapigia mtoto wenu kura eti kwamba atakuja kutusaidia, lakini wapi? Wazo lako ni lipi?
You know, the problem with this country is tribalism.
You want to have your own, and then they don't fix issues. Then you stick to your own. This government is worse than Uhuru Kenyatta government. In my own, what I think. In my own view,